BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Taarifa ya ukamataji wa kilogramu 799 za dawa za kulevya. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekutana hapa ili kutoa taarifa ya operation maalum za kimkakati ambazo tumezifanya kati ya mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2024. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanya operation maalum za kimkakati na kufanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 799 za dawa za kulevya aina ya bangi, cocaine, heroin, methamphetamine na shisha zilizochanganywa na dawa za kulevya aina mbalimbali. Katika operesheni hiyo, jumla ya gari 6, boti moja na watuhumiwa 9, kati ya 8 ni raia wa Tanzania na mmoja ni raia wa kigeni, ambapo wote wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya ambazo tayari wameshafikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya operesheni hizo ni kama zifuatazo. Operesheni ya kwanza ilifanyika tarehe 17 Oktoba 24 katika eneo la bandari ya majahazi Malindi. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili, Haji Suleiman Ali miaka 18, Mshirazi wa Maungani, na Mbaraka Rajabu Kie miaka 34, Mshirazi wa Maungani, wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 734.9 zilizokuwa zimefichwa katika boti. Taarifa fiche zinaeleza kuwa watuhumiwa hao walikuwa wanafanya biashara ya dawa za kulevya ndani ya eneo la bandari ya Malindi katika maegesho ya majahazi. Aidha, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Ndugu waandishi wa habari, operesheni ya pili ilifanyika tarehe 5 Novemba 2024 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata shisha boksi 15 sawa na piece 300 zenye uzito wa kilogramu 263 zilizoingizwa nchini kutoka China na mtuhumiwa aitwaye Alperen Karakurum, raia wa Uturuki, mkazi wa Dar es Salaam. Mara baada ya kukamatwa kwa shisha hizo, zilifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kubaini kuwa ndani yake kuna kemikali mbalimbali ikiwemo na kubainika kuwa ndani yake kuna kemikali mbalimbali ikiwemo kemikali ya butofenin ambazo zinapumbaza akili ya mtumiaji na kusababisha athari mbalimbali za kiafya ikiwemo magonjwa ya moyo, uraibu, kiwewe, kuchanganyikiwa, hali inayoweza kupelekea mtu kujidhuru au kudhuru watu wengine. Ndugu waandishi wa habari, shisha hizo zimewekwa ladha mbalimbali kama strawberry mango, mango passion fruit, red energy, purple rain, cool mint, blueberry ice na watermelon bubble jam ili kuwavutia watumiaji. Aidha, shisha zilizokamatwa zinafanana sana na zile zinazouzwa katika maduka ya supermarket mbalimbali ambazo zinatumiwa zaidi na vijana hasa wanawake kutokana na kuwekwa ladha zenye kuvutia watumiaji. Aidha, kupitia operesheni hiyo mamlaka imefanikiwa kuzuia kuingizwa nchini kwa shisha nyingine zaidi ya boksi 295 ambazo ndani yake kuna piece 59,000 zenye uzito wa kilogramu 500 sawa na nusu tani zilizokuwa tayari zimeshalipiwa na mfanyabiashara huyo kwa ajili ya kuingizwa Tanzania kutoka China. Ndugu waandishi wa habari, operesheni ya tatu ilifanyika tarehe 5 Novemba 2024 majira ya usiku. Katika operesheni iliyofanyika eneo la Kilimani nchini, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Ali Mohamed Ali almaaruf Ali Macho, mkazi wa Mpendae, akiwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa gramu 87.2 na gari aina ya Toyota Alphard namba Z910 LY. Aidha, katika eneo la Mtendeni tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Fahadi Ali Khamis akiwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa gramu 111.6. Ndugu waandishi wa habari, operation ya nne ilifanyika tarehe 15 Novemba 2024 katika eneo la Kisauni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika operation hiyo, mamlaka ilifanikiwa kuvunja rekodi yake ya mwezi Januari 2024. Mara hii tumefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya methamphetamine zenye uzito wa kilogramu 536 na heroin kilogramu 1 zilizokuwa zimehifadhiwa katika nyumba iliyopo eneo la Kisauni. Dawa hizo zimewekwa katika vifungashio vyenye majina ya bidhaa nyingine kama chocolate, organic coffee, cocoa na green tea ili kukwepa kutiliwa shaka wakati wa usafirishaji. Ndugu waandishi wa habari, kiwango kilichokamatwa ni kikubwa ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Zanzibar toka mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Dawa hizo zingefanikiwa kuchepushwa na kuingia mtaani, zinaweza kutengeneza kete milioni 27, wakati idadi ya watu wote wa Unguja na Pemba ni milioni 1.8 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kete hizo ukigawa kwa idadi ya watu unapata wastani wa kete 14 kwa kila mtu aliyopo Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, tunaeleza haya ili wananchi wenzangu waweze kupata picha halisi ya wingi wa dawa za kulevya aina ya methamphetamine zilizokamatwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya katika kipindi cha mwezi Novemba peke yake. Ndugu waandishi wa habari, dawa hii ya methamphetamine ipo katika kundi la vichangamshi sawa na cocaine ambayo huzalishwa katika maabara kwa kuchanganywa na kemikali mbalimbali na huwa katika mfumo wa vidonge, unga au chembechembe mithili ya chumvi. Dawa hii ni hatari kwa afya ya mtumiaji. Madhara yake ni pamoja na kupoteza kumbukumbu na kuathiri mfumo wa fahamu na hisia. Ndugu waandishi wa habari, biashara na matumizi ya dawa za kulevya ni mojawapo ya matishio makubwa ya kiusalama duniani na hapa nchini kwetu, hasa ikizingatiwa kuwa watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 9 hadi 45 ndio kundi linaloathirika zaidi na dawa hizo. Aidha, ikiwa kundi hili litaendelea kuachwa kujiingiza kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya, ni wazi kuwa taifa litapoteza nguvu kazi na watu wenye afya njema, busara na akili, na tutapoteza warithi wa baadaye wa taifa hili na hatimaye kuhatarisha uchumi na usalama wa taifa letu. Niwahakikishie kuwa mamlaka ninayoiongoza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga vyema kwa mwaka 2025. Tutaendelea kusambaratisha mitandao mikubwa na midogo ya wahalifu wa dawa za kulevya. Vinginevyo wajisalimishe na kuacha uhalifu huo. Kauli mbiu yetu inasema, uhalifu wa dawa za kulevya haulipi, tafuta kazi nyingine halali ya kufanya. Ndugu waandishi wa habari, hii mechi haina draw. Mtu yeyote atakayekamatwa kwa tuhuma za biashara haramu ya dawa za kulevya, hatutaangalia jina, cheo au madaraka, atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kutaifishwa vyombo vya usafiri vilivyotumika kusafirisha dawa za kulevya, nyumba zinazotumika kuhifadhi dawa za kulevya na mali zote zitakazothibitika kupatikana kwa chumo haramu la dawa za kulevya. Katika hili hatuna mzaha hata kidogo. Nafikiri wote ni mashahidi. Ndani ya mwaka huu 2024 mamlaka imeshataifisha mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 16 ya watuhumiwa mbalimbali. Hivyo wamiliki wa nyumba na vyombo vya usafiri wawe makini na watu ambao wanakodishwa nyumba zao au kuwazima vyombo vyao vya usafiri.
Ndugu waandishi wa habari, mwisho napenda kutoa wito kwa wananchi wote Unguja na Pemba kusherehekea mwaka mpya kwa amani na umoja na mshikamano na kuacha kabisa biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, nawaomba wananchi wenzangu waendelee kutuunga mkono kwa kuwafichua wafanyabiashara haramu wa dawa za kulevya waliopo katika maeneo yao kwa kupiga simu ya Kamishna Mkuu 0674 77 77 72 au simu namba 0774 33 33 00. Narudia, simu ya Kamishna Mkuu ni 0674 77 77 72 au simu namba 0774 33 33 00. Hii ni namba ya kituo call center. Taarifa watakazotupatia zitaendelea kufanyiwa kazi kwa usiri wa hali ya juu na zawadi nono zitatolewa kwa watakaotupatia taarifa za uhakika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumeweza kuzikamata. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anatembea na kifaa unafikiri ni kamera au ni kumbe kimeingizwa kemikali mbalimbali au dawa za kulevya. Kwa hiyo ni vyombo hivi vyote tutaanza kuvikamata katika supermarkets zote hapa Zanzibar na kwingineko. Asanteni sana.